Your presence is heaven to me, my Lord. Your presence is
Now, listen to me carefully.
Sasa naombeni mnisikilize vizuri.
Listen. Has been used purposely to demonstrate
Ametumiwa hapa makusudi kwa ajili ya kudhihirisha
a faithful student.
mwanafunzi mwaminifu.
I could have used Peter, I mean Paul and Timothy.
Ningeweza kutumia Paulo na Timotheo,
But I found this the best.
lakini hii nikaifanya kuwa bora.
Elijah was the best.
Elisha alikuwa ni bora.
Now, if you go and read in the Second King, chapter 2, verse 9 to 10,
Sasa ukienda kusoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9,
Elijah is asking Elijah, ask what I shall do for you
Eliya alikuwa anamuuliza Elisha, omba lolote nikufanyie utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako.
before I be taken away from you. If you were you, and you are being asked,
Kama ingekuwa ni wewe na unaulizwa,
what could I do for you before I'm taken?
je, nikufanyie nini kabla sijaondolewa?
I know some of you could have said house, money, because your mentality is in money,
Najua wengi wenu mngeweza kusema nyumba, fedha, kwa sababu ufahamu wako uko katika fedha, uko katika fedha,
is in things.
uko katika vitu.
But Elijah said, I pray thee, let double portion of your spirit be upon me.
Lakini Elisha akasema, ninakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
He saw what his father was doing.
Aliona kile babake alichokuwa anakifanya, aliona miujiza mikubwa na ishara ambayo babake alikuwa anaifanya, na alisema, sihitaji fedha zako, sihitaji mali zako, nipe maradufu ya roho yako, ya kwamba ulichokuwa unakifanya nitakifanya mara mbili.
He saw great miracles and signs that his father was doing. And he said, I don't need your money. I don't need your finances. Give me double portion of your spirit. What you are doing, I will do it twice. And Elijah said, you have asked the hard thing.
Na Eliya akasema, umeomba neno gumu, lakini
Nevertheless, if you see me when I'm taken from you,
ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata.
it shall be so unto you. But if not,
La, ninaweza kuondoka.
if you are God and you don't see, you will not receive it.
Kama nikiondoka na haunioni, hautapokea.
Mantle is a spirit.
Vazi ni roho.
Mantle is a spirit.
Vazi ni roho.
I'm just telling you the truth.
Ninawaambia ukweli,
Whoever gives you anything called mantle,
yeyote anayekupatia kitu kinachoitwa vazi usichukue,
don't take it unless you know that man.
la sivyo unamfahamu huyo mtu.
Even the witch doctors have got their own mantles.
Hata waganga wao wana mavazi yao.
If you take the mantle from the witch, you'll be a witch.
Kama ukichukua vazi kutoka kwa mchawi, utakuwa mchawi.
If you take the mantle from a fornicator, you'll be a fornicator.
Ukichukua vazi kutoka kwa mzinzi, utakuwa mzinzi.
So you must know that person indeed.
Kwa lazima umjue huyo mtu kwa kina, kwa undani.
Under the mantle, behind the mantle, there is a spirit.
Chini ya vazi, nyuma ya vazi kuna roho.
Are you hearing me?
Mnanisikia?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he wanted double anointing of his father's spirit.
Kwa alitaka upako maradufu wa roho ya baba yake.
This was a conditional sort of anointing, a conditional promise that if you can see me taken up, then you receive it.
Hii ni ahadi yenye masharti, ahadi yenye masharti ya kwamba kama ukiniona nikichukuliwa umepokea.
That means when you are receiving the mantle, you don't need to close the eyes.
Na maana unapopokea vazi hauhitaji kufunga macho,
You receive while you are watching, while you are seeing it.
unapokea wakati unatazama, wakati unaona.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible said, and it came to pass, as they still went on and talked, behold, there appeared the chariots of fire and horses of fire, and parted them both asunder.
Biblia inasema na ikaja kutokea walipokuwa wakiendelea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili.
And Elijah went up by wing into heaven.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
No, Elijah, I love that man, was so smart.
Sasa Eliya, nampenda huyo mtu Elisha, alikuwa mwerevu, alikuwa mwerevu, alikuwa ni mwelekeo, alikuwa ni mtu mwenye mlengo.
Was so smart. Focused. A determined disciple. The Bible says, Elijah saw it.
Biblia inasema Elisha akaona,
Because if you don't see, you cannot get it.
kwa sababu usipoona hauwezi kupata, ukiona umepata.
If you see, you get it. Hallelujah.
Haleluya.
I'm talking to somebody here.
Ninaongea na mtu hapa,
Something's about to happen.
Kitu kinakaribia kutokea.
Elijah had never called Elijah father,
Elisha hakuwahi kumwita Eliya baba,
because Elijah was older than Elijah.
kwa sababu Elisha alikuwa ni mzee kuliko Eliya, alikuwa ni ana umri mkubwa kuliko Eliya.
He was older. So Elisha sio mtoto mdogo.
Elisha was not a young man.
Kiumri alimzidi Eliya.
He was much more aged.
Nafikiri miaka 6 hivi.
I think with 6 years difference.
Hallelujah.
Hallelujah.
So he never called him the father.
Kwa hakuwahi kumwita baba, lakini mara alipoondoka Elisha akaja kuelewa, aha, kuwa baba
But the moment he left, Elijah came to understand. Aha, being a father doesn't matter about the age.
haijalishi kuhusu, yaani haimaanishi kwamba ni umri. Hapana.
Father is a provider.
Ubaba, baba ni mtoaji, baba ni chanzo,
Father is a source. It's a source of my anointing.
ni chanzo cha upako, ni chanzo cha nguvu zangu, ni chanzo cha baraka zangu, chanzo cha mimi vile nilivyo leo.
It's a source of my power. It's a source of my blessings. It's a source of who I am today. So it doesn't matter about the age.
Haijalishi umri.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now Elijah cried and said, my father, my father, the chariot of Israel and the horseman thereof.
Sasa Elisha akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na mpanda farasi wake, na asimuone tena kabisa.
And he saw him no more. He took hold of his clothes
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, akayararua vipande viwili.
and rent them into pieces. You cannot put mantle
Hauwezi kuvaa vazi, kuweka vazi juu ya vazi lako mwenyewe.
over your mantle. You cannot take mantle of your father
Hauwezi kuchukua vazi la baba yako na kuvaa vazi wakati bali na wakati hali na vazi lako.
and put on your mantle. The two spirits, they cannot be together.
Roho mbili haziwezi kukaa pamoja.
It's either the spirit of your father or you remain with your spirit.
Ni roho ya baba yako au baki na roho yako wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So he rented it.
Alirarua,
He saw by himself, what I'm carrying it does not worthy this much.
aliona mwenyewe nilichokibeba
I mean, the spirit of Elijah.
hakistahili, hakina thamani kuliko roho ya Eliya.
I better withdraw everything of mine and put on the mantle of Elijah.
Ni afadhali niondoe vyote vya kwangu na kuvaa vazi la Eliya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Instantly, the Bible says, he received the anointing and he made the first trial.
Mara moja Biblia inasema alipokea upako na akaenda kufanya jaribio la kwanza.
He made the first trial.
Akafanya jaribio la kwanza.
The Bible says he took up the mantle of Elijah that fell on him.
Biblia inasema aliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi, akarudi
He went back. He went back and he stood by the bank of Jordan and he smote waters.
na akasimama katika ukingo wa Yordani na akapiga maji na akasema,
And he said, where is the Lord God of Elijah?
yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
At any time, you have to go back to your God, the God of your father.
Wakati wowote lazima urejee baba Mungu wa baba yako.
That's why we have God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ndio maana tuna Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Where is the Lord God of Elijah?
Yuko wapi Mungu Bwana Mungu wa Eliya?
And when you have smitten the water, the water parted in two.
Na alipopiga maji, maji yakagawanyika huku na huku.
You know what happened?
Na nini kilitokea?
The sons of prophets said, the spirit of Elijah is resting on Elijah.
Wana wa manabii wakamwambia, kwa hakika roho ya Eliya iko juu ya Elisha.
The spirit of Mchomba is lying or is resting over Constantino.
Na maana roho ya Mchomba iko juu ya Konstantino.
Praise the Lord.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
What the father was doing, now son can do.
Kile baba alichokuwa anakifanya sasa hivi Bwana anaweza kuzifanya mara mbili yake.
Twice as much. What the father was doing, now the son.
Kile baba alichokuwa anakifanya.
I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he also do, and greater works than this shall he do, because I go unto my Father.
Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Now, this is not the mantle of Elijah.
Hili sio vazi la Eliya, ni vazi la Yesu.
It's the mantle of Jesus. You are putting on Jesus. We want to confirm Lord today.
Unamvaa Yesu. Tunataka tumthibitishe Mungu leo kupitia ubatizo.
Through baptism, you put on, you put on Jesus.
Ulimvaa Yesu.
Now, this is the mantle.
Sasa hili ni vazi, na anasema ukiniamini, ninachokifanya mimi utafanya
And he said, if you believe in me, what I do, you do even greater works than that.
A mantle for greater works.
Hili ni vazi kwa ajili ya kazi kubwa, sio kwa ajili ya mara mbili tu, ni kazi kubwa, ni zaidi ya kile ambacho Elisha alifanya.
Not for double, for greater works. That is more than what Elijah did to Elisha. I understand.
Yamenielewa?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So I believe, and this is what I'm seeing.
Kwa hiyo ninaamini na hichi ndicho nachokiona.
Many people, if you're not in the spirit,
Watu wengi kama hamko rohoni, hauwezi jua kinachoendelea hapa, hauwezi kuona kinachoendelea hapa.
you cannot know what is going on here. You cannot see what is going on here. There's a very big river.
Kuna mto mkubwa sana, sijui ni nani anauona, lakini kuna mto mkubwa sana, ni mto wa kiroho.
I don't know who is seeing it, but there's a very big river. A spiritual river. Hallelujah.
Haleluya!
Now, when you're going to smote that river,
Utakapoenda kuupiga huo mto, mbingu zitafunguka.
heaven will be open. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Heaven will be open.
Mbingu zitafunguka.
It is the same place where Israelites, when they are coming all the way all along from Egypt, they pass through.
Ni mahali pale pale ambapo Wanaisraeli walipokuwa wanatoka Misri walipita.
It's the same place where Jesus was baptized and heaven was open.
Ni mahali pale pale ambapo Yesu alibatizwa na mbingu zikafunguka.
It's the same place where Elijah departed to heaven.
Ni mahali pale pale ambapo Eliya alipaa kwenda kwa mbingu zilifunguka.
So heaven was open. Allow me to tell you this.
Niruhusuni niwaambie, mbingu zenu zimefunguka, lakini kwa sababu mmeona.
Your heaven has been opened. But it is because you have seen it. You have seen it. And let me tell you, this coat, I pray for 17 hours.
Na naombeni niwaambie, haya mavazi nimeombea kwa masaa 17.
You will make use of this even for 17 years.
Mtayatumia haya hata kwa miaka 17, bado itaendelea kufanya kazi kwa upako ule ule, kwa nguvu ile ile.
It will be working with the same anointing, with the same power. If you go to America, it will get the same glory.
Ukienda Marekani utapata utukufu ule, ukienda Ulaya itakuwa ni nguvu ile ile.
If you go to Europe, it will get the same power. Anointing and that presence will never depart.
Upako na uwepo ule ule hautaondoka.
It will heal people, deliver people, even yourself.
Utaponya watu, utafungua watu, hata wewe mwenyewe.
You see, when I took my mantle, how many felt what I was feeling here?
Nilipochukua vazi langu, wangapi wenu mlihisi nilichokuwa nakihisi hapa?
I wanted to rot
Nilitaka kulivusha kwa sababu kweli ni hali mbaya.
because now it's too much. You don't know what is there in front of you.
Haujui kilichoko mbele yako hapo.
This is a spirit,
Hiyo ni roho,
and the spirit of Jesus.
na ni roho wa Yesu.
The sons of prophets say, the spirit of Elijah is resting on Elisha.
Wana wa manabii anasema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
The spirit of Jesus is resting on Dorcas.
Roho wa Yesu inakaa juu ya Dorcas.
The spirit of Jesus is resting on Coletta.
Roho wa Yesu anakaa juu ya Koleta.
Hallelujah. The spirit of Jesus is resting on Reuben, or on Edward.
Haleluya. Roho wa Yesu anakaa juu ya Ruben, juu ya Edward.
I understand it.
Je, mnanielewa?
People see different.
Watu watakuwa na tofauti.
Remember,
Kumbuka,
the mantle is a spirit.
vazi ni roho.
So you are putting on the spirit of Jesus.
Kwa hiyo mnavaa roho wa Yesu.
Religious people cannot understand this.
Watu wa kidini hawawezi kuelewa hichi.
They may say this is a normal cloth.
Wanaweza kuona kwamba, wanaweza kusema hili ni vazi la kawaida.
I have a testimony.
Nina ushuhuda.
This is not.
Hili sio.
Listen to me.
Nisikilizeni.
I'm talking about God of Abraham, Isaac, Israel, God of Elijah.
Namwongelea Mungu wa Ibrahim, Isaka, Israel, Mungu wa Eliya, Mungu wa Severin, ambaye ni Mungu wenu, ambaye amekuwa hapo pamoja nanyi
My God said, who is your God? Who has been here with you for 6 weeks.
kwa wiki 6, na wengineo inawezekana wiki 18.
And some of you could be 18 weeks. You, Elijah, could be 12, or some of you 18 also.
Ninyi watu wa Elisha, inawezekana 12 ama wengine 18.
I believe in Jesus and the works that he did.
Ninamwamini Yesu na kazi alizozifanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is my everlasting Father.
Yesu ni baba yangu wa milele.
He is the same to you.
Yeye ni vivyo hivyo kwenu.
He will manifest your ministry and ministry to your life.
Atajifunua katika huduma zenu na kuhudumia katika maisha yako.
Say, Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu,
release unto me
achilia kwangu
anointing for great works.
upako kwa ajili ya kazi kubwa
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Repeat, release unto me
Rudia tena, achilia kwangu
anointing for great works.
upako kwa ajili ya kazi kubwa
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Say, I receive
Sema tena, napokea
anointing for great works.
upako kwa ajili ya kazi kubwa.
Again, Again.
Tena.
Third time.
Tena mara tatu.
Fourth time.
Tena
Fifth time.
mara tano.
Sixth time.
Mara ya sita. Mara ya saba.
Seventh time. Okay.
Sawa.
Are you ready?
Mko tayari?
Hold your mantle from the neck.
Shika shingo ya vazi lako.
Shika, usishike, usilishike kama hivyo. Shika hapo kwenye shingo uliinue hivi.
Shikilia hapo juu na uliinue.
Shika shingo ya vazi hilo.
Na uinue. Na hakikisheni kuna nafasi kati yako.
Mkono wako mmoja tu.
Mkono wako mmoja. Na ambako kuna nafasi.
Do like that, like this. Take your mantle.
Chukua vazi lako.
Are you ready for great works?
Mko tayari kwa ajili ya kazi kubwa?
Really?
Ndio.
Listen to me.
Nisikilizeni.
The sons of prophets say they saw Elijah,
Wana wa manabii walimwona Elisha
and they said, the spirit of Elijah does rest on Elijah.
na wakasema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
And they came and met him.
Na wakaja na kukutana naye.
Before,
Kabla
they saw Elijah like a common man.
hapo walikuwa wanamuona Elisha kama mtu wa kawaida.
Let me tell you, you are not a common person.
Naombeni niwaambie, wewe sio mtu wa kawaida.
Immediately after he has put on the garment of the mantle of Elijah,
Mara tu baada ya kulivaa vazi la Eliya, Biblia inasema walikuja na wakamsujudia.
the Bible says they came and bowed before him. They were all sons.
Wote walikuwa ni wana.
But now, Elijah has put on the garment of his father.
Lakini sasa Elisha amevaa vazi la baba yake.
Everything has changed.
Kila kitu kimebadilika.
Even the way he speaks, the way he talks, the way he acts is different.
Hata namna anavyoongea, namna anavyoongea, namna anavyotembea ni tofauti.
It's like Elijah.
Ni kama Eliya.
Let me tell you, something is going to happen.
Naomba niwaambie, kitu kinaenda kutokea na mabadiliko yataanza leo na sasa.
And changes will start from today and now. Hallelujah.
Haleluya.
Until you know where the steps and mantle come from.
Mpaka ujue vazi hili linatoka wapi.
It's the Father releasing the mantle to the Son.
Ni baba anaachilia vazi kwa mwana.
Son cannot give mantle to the Father.
Mwana hawezi kutoa vazi kwa baba.
Omote cannot give me his mantle.
Omote hawezi kunipa vazi lake.
I can give him my mantle.
Mimi ninaweza nikampa vazi langu.
Anointing falls from up down.
Upako unatiririka kutoka juu kwenda chini.
So after today, all those people who were looking you down, they will bow before you.
Kwa kuanzia leo, wale watu wote ambao walikuwa wanakutazama chini na kudharau, leo watakuinamia.
All those people who are talking nonsense in your ministry, they will come and bow before you.
Wale wote ambao walikuwa wanaongea ujinga kwako watakuja na kukuinamia.
I'm telling you, this is a prophetic mantle.
Ninawaambia, hii ni vazi la kinabii, ni vazi la kifalme,
It's a kingship mantle. Because only kings are the one who person can bow.
kwa sababu ni wafalme tu ndio ambao watu wanaweza kuwainamia.
When you become a president, when you become a king, people will bow.
Ukifanyika rais au mfalme, watu watakuinamia.
This is the anointing for all those who are looking down.
Huu ni upako kwa wote ambao walikuwa wanakutazama chini, wote, kila mmoja watakuinamia, kwa sababu ni upako wa kifalme.
Every one of them will bow. Because this is a kingship anointing. This mantle carries the kingship anointing.
Hili vazi linabeba upako wa kifalme.
You are a priest.
Wewe ni kuhani, wakati huo pia ni mfalme, na una upako wa kifalme, na upako wa kifalme uwe juu yako leo
At the same time, you are the king. May the kingship anointing, may the kingship anointing be upon you. As you come up from this place, may the anointing of kingship rest upon you.
unapotoka mahali hapa, na upako wa kifalme ukae juu yako
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I declare and decree from now onwards, those who are looking you down, they will bow before you.
Ninatamka na kutangaza kwenu kuanzia sasa kuendelea, wale wote wanakudharau watakuinamia na kukuheshimu, kwa sababu aliye ndani yako Yesu Kristo ni mpako mafuta, ni mkuu kuliko wale wako nje.
Because who is inside you? Jesus Christ, the anointed, is better than those who are outside. I declare that the Lord has released the spirit without measure, the spirit of measure, unto you for great works.
Ninatamka na kutangaza kwenu kwamba Bwana ameachia roho bila kipimo, roho bila kipimo juu yenu kwa ajili ya kazi kubwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. I declare and decree
Ukiwa umeweka kwa nyuma, kama unataka kupiga,
Hold your mantle.
wewe shika vazi lako vizuri.
Say, Baba yangu, Baba yangu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Seven, Mungu wangu, uko wapi? Where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
My Father, my Father.
Baba yangu, baba yangu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Seven, Mungu wangu, uko wapi? Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Uko wapi?
Piga moto kwa jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Thank you, Father.
Asante Baba.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu. Nataka kuendelea.
Receive that anointing.
Pokea upako wa kazi kubwa.
Great way. Receive that anointing.
Pokea upako wa kazi kubwa.
Great way. Go!
Nenda!
Go!
Nenda!
And do great way.
Na ufanye kazi kubwa. Nenda!
And manifest Jesus.
Na kumdhihirisha Yesu.
Go!
Nenda!
And reveal Jesus.
Na kumfunua Yesu.
Go!
Nenda!
Heal the sick.
Na ponya wagonjwa.
Deliver people.
Fungua.
Go!
Nenda!
And prosper.
Na ukafanikiwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Receive a kingship anointing.
Pokea upako, upako wa kifalme katika jina la Yesu.
A kingship anointing. In the name of Jesus Christ. You are the priest.
Wewe ni kuhani, wewe ni mfalme.
You are the king. Receive priesthood anointing.
Pokea upako wa kiukuhani, pokea upako wa kikuhani, pokea upako wa kifalme katika jina la Yesu.
Receive priesthood anointing. Receive kingship anointing. In the name of Jesus Christ. You are incorruptible seed.
Wewe ni mbegu isiyoharibika, wewe usitakufa, hautakufa kabla ya wakati wako,
You are immortal. You will never die before time. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Father, I glorify your name.
Baba, ninakutukuza na kutukuza jina lako, ninaliinua jina lako Bwana, ninakubariki mfalme wa utukufu.
I lift your name to the name of the Lord. I bless you, King of Glory. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You are wonderful.
Wewe ni mzuri, wewe ni mzuri Bwana.
You are wonderful, Jesus. There's a measure
Kipimo kile kile cha uwepo baba yako, achilia kwa watu wako Bwana, achilia kwa watu wako Bwana.
of your Father's presence. Release unto them, O Lord. Release unto them, O Lord. The same measure of your Father's presence that you walk with.
Kipimo kile kile cha uwepo wa Baba ambao wanatembea nao, achilia kwa Baba kwa ajili ya kazi kubwa, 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 katika jina la Yesu.
Release unto them, O Lord. For great way. For great way. For great way. For great way. In Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
Receive the same measure
Pokea kipimo kile kile na ujazo ule ule
of the presence of the Father that Jesus used to walk through
wa uwepo wa Baba ambao Yesu alikuwa anatembea nao katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba aweze kumfunua Yesu katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. That can reveal Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father.
Asante Baba.
Hold your mantle.
Shika vazi lako,
Hold your mantle.
shika vazi lako,
Hold your mantle.
shika vazi lako. Shika, amini umeshika kitu ambacho hukijui.
That you don't know. To your enemy is a great fire.
Kwa maadui zako ni moto mkubwa, ni moto uteketezao ulao.
It's a consuming fire. I want you to test.
Nataka ujaribishe, nataka ujaribishe.
I want you to test. Take your coat and quickly put on.
Chukua vazi lako na uvae haraka sana,
Quickly put on.
haraka sana, livae,
Don't waste time.
usipoteze muda.
Uh-huh. Okay. Okay. Uh-huh.
Sawa,
You don't know what you
haujui ulichokivaa.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
prove to them that that's not the normal clothes.
thibitisha kwao kwamba hilo sio vazi la kawaida, ni vazi lako, ni wewe,
It's your mantle. It's you. In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father.
Asante Baba, asante Bwana,
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
asante Bwana.
You didn't know what is it?
Haujui ni nini hicho?
And now receive.
Sasa pokea.
Yeah.
Ndio, ni sawa sasa.
It's okay now. Yes, receive it.
Pokea.
It's not a normal coat.
Sio vazi la kawaida, sio vazi la kawaida.
It's not a normal coat. I can feel fire.
Ninahisi moto, ninahisi moto, ninauhisi moto,
I can feel fire. I'm feeling fire. I'm feeling fire.
ninauhisi moto.
Jesus.
Yesu
It is irresistible.
hauzuiliki, hauzuiliki, hauwezi kuuzuia.
It is irresistible. It's a true fire from heaven.
Ni moto wa kweli kutoka mbinguni.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Others are taking time.
Wengine wanachukua bado muda, ni sawa.
It's okay. Gongo likiwa bichi linachukua muda.
If the log is still ripe, fresh, it will take time.
Okay.
Sawa, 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 sawa.
Okay.
Sawa, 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 sawa.
That's the Holy Ghost.
Wewe ni Roho Mtakatifu.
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 That's the Holy Ghost.
Ni Roho Mtakatifu.
It's not the normal clothes.
Sio vazi la kawaida.
It's the Spirit of Jesus.
Ni Roho ya Yesu.
It's the Spirit of the Father.
Ni Roho Baba.
His name is Spirit of
Jina lake ni Roho ya Yesu.
You are put on the Spirit of Jesus.
Mmevaa Roho ya Yesu.
With that God, it will heal you first.
Kwa hiyo vazi litaponya, litakuponya kwanza, litakufungua kwanza, litakufanya uwe huru kwanza, katika jina la Yesu Kristo.
It will free you first. In the name of Jesus, it is a consuming fire.
Yaani moto ulao.
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God. My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu, Mungu wangu,
My God. My God.
Mungu wangu.
Thank you, Lord.
Asante Baba, asante Bwana,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
Stand up.
Simameni,
Just continue putting on.
endelea kuvaa.
I feel more fire coming.
Nahisi moto zaidi unakuja,
I don't know for who.
sijui kwa ajili ya nani,
I don't know for who. I don't know for who.
sijui kwa ajili ya nani.
But there's a very big fire coming from above.
Kuna moto mkubwa sana unatoka juu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
Now,
Sasa
Take your coat.
Chukua vazi lako
And before you put it off, Jesus Christ.
kabla hujalivua. Bwana Yesu,
I don't know.
sijui,
Can you raise your hands?
nyosha kama upendavyo.
Thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
asante Roho Mtakatifu,
Thank you, Holy Spirit.
asante Roho Mtakatifu.
Let thy will be done.
Mapenzi yako na yafanyike, sio kama nitakavyo mimi, lakini kama upendavyo.
Not as I will, but as you will. Prepare your people to be what you want them to be.
Waandae watu wako wawe kile ambapo unataka wawe, sio kama nitakavyo mimi, lakini kama upendavyo.
Not as I will, but as you will. I release this anointing that has just come upon me.
Ninaachilia huu upako ambao umekuja tu juu yangu ghafla, ninauachilia kwao katika jina la Yesu.
I release unto them. In Jesus' name. Thank you, Lord.
Asante Bwana,
Thank you, Lord.
asante Bwana.
Receive it now.
Pokea sasa,
Receive it now.
pokea sasa.
I say receive it.
Nasema pokea.
The presence here. Oh my God, oh my God, oh my God.
Oh Mungu wangu, oh Mungu wangu.
Jesus.
Yesu, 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 Yesu.
Jesus. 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 You have prepared these people for 6 weeks.
Umeandaa watu kwa wiki 6.
Will you get out of this place with nothing?
Je, watatoka mahali hapa bure?
Sharpen them.
Wachonge, wanoe, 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 wanoe na moto wako, wanoe kupitia hilo vazi katika jina la Yesu.
Sharpen them. Sharpen them. Sharpen them. Sharpen them. With your fire. Sharpen them. Through that mantle. In Jesus. One thing I cannot question God.
Jambo moja huwezi ukamuuliza Mungu maswali.
I cannot question God.
Siwezi kumuuliza Mungu na kumhoji Mungu na kumuuliza maswali,
Because this anointing is coming intermittently.
kwa sababu huu upako unakuja mfululizo, unakuja kwa hatua, kwa sehemu, kwa sehemu, unakuja kwa hatua na kwa sehemu.
No. In portion. In portion. It's coming in portion. I don't know.
Sijui,
I don't know.
sijui.
Jesus.
Yesu, asante,
Thank you. Thank you.
asante.
Now,
Sasa
under this power,
katika nguvu kama hii, katika hii nguvu,
put off your coat
vua vazi lako
and look for somebody at the back,
na mtafute mtu kule nyuma wasio PhD, mmoja wapo wageni,
not PhD, among the guests. Among the guests.
kati ya wageni waliokuja hapa,
Anybody you don't know,
yoyote ambaye humjui,
and I can go and start from the back.
anza kule nyuma.
Jesus.
Yesu,
Do quickly, something is happening.
fanya kwa haraka. Mungu wangu,
My God.
Mungu wangu,
At the back, not PhD.
sio watu wa PhD. Ushers naomba muwe makini.
Can God do the same to them?
Je, Mungu anaweza kufanya vivyo hivyo kwao?
That's how it will do in your ministry.
Hivi ndivyo anavyoenda kufanya katika huduma yako. Kwa sauti kubwa,
Okay. Just wait.
subiri, pokea sasa katika jina la Yesu.
Receive now. In Jesus' name.
In the mighty name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
It's enough.
Imetosha. Mwacheni alale chini. Naomba mfunike.
Take your coat.
Chukua vazi lako
If you will.
kama utapenda.
PhD.
PhD.